Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena nipende kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tena nyingine nzuri tukiwa tunaendelea na safari yetu ya siku 10 za maombi, na leo tuko katika siku ya 8 ya siku 10 za maombi. Kwa maana nyingine tukiwa tumebaki na siku 2 ambazo tuweze kukamilisha siku 10 hizi za maombi. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu, tumebaki na siku 2. Baada ya siku ya leo tutakuwa na siku ya kesho Alhamisi na siku ya Ijumaa. Bwana anaendelea kutubariki na anaendelea kutujalia uwezo wake wa Roho wake Mtakatifu. Na mimi kama ambavyo niliahidi nitakuwa nanyi online kwa njia ya social media kuomba pamoja nanyi na kuzungumza pamoja nanyi. Kwa hiyo siku ya leo tena tunapata nafasi nzuri. Jana tulipata nafasi ya kujifunza kudai kulingana na ahadi za Mungu na ambazo ameziandika katika maneno matakatifu Biblia. Lakini pia tumeona kwamba ahadi hii pamoja na kwamba ziko ahadi nyingine nyingi, lakini tumeona ahadi ambayo tunahitaji ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hilo ndilo hitaji letu kuu, na tutaendelea kujifunza zaidi hata somo la leo ambalo linatupeleka katika utii, linatupeleka katika utii na utii kupitia kwa Yesu Kristo. Je, katika siku 7 ambazo tumeweza kujifunza kuna jambo ambalo tunaweza kulitii? Tutaangalia maana ya utii kulingana na tafsiri ya Biblia na pia maana nyingine ambazo tunazifahamu katika ulimwengu huu, lakini yote kwa ajili ya kuweza kutii kile ambacho Kristo anakisema katika maisha yetu, katika kutokana na neno lake takatifu. Basi tuweze kuomba, alafu tuimbe wimbo, alafu tupate neno, alafu tena tuombe tena. Bwana nakushukuru tena katika jioni ya leo, umetupa nafasi nyingine katika siku hii ya Jumatano ambayo kimsingi ni Jumatano ya maombi na imetukuta tukiwa katika siku hizi 10 za maombi. Bwana tunakushukuru kwa mibaraka yako, tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo unatenda katika maisha yetu. Tunashukuru kwa ajili ya ulinzi na tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii ili tuendelee kulitia jina lako katika siku hizi 10 za maombi. Bwana tunashukuru kwa sababu ninaamini Bwana mpaka sasa hivi umetupatia Roho wako Mtakatifu na anafanya kazi ndani ya mioyo yetu, anaendelea kutupatia ushindi si tu katika siku hizi 10 lakini siku zote za maisha yetu. Bwana tunasema asante tunapoenda tena kujifunza neno lako. Naomba utubariki ili tuweke karibu zaidi na wewe na pia utupatie mahitaji yetu katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Wimbo wa leo ambao tutauimba, ziko nyimbo kama 3, lakini wimbo ambao tutauimba leo unaendana na somo la leo, na mwandama Bwana kwa alilonena. Na mwandama Bwana kwa alilonena. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huning'azia, na nikimridhisha atanidumisha, tamini nitii pia, kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa, Woga wasiwasi, sononeko basi, huamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia, badhara dhiki, vivyo hubariki, tamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumtoa, napata fadhili na radhi kamili, tamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nitamfurahia na kumtumaini, majumbani na njia njia, agizo natenda, nikitumwa huenda, huamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Basi wimbo huu ni wimbo mzuri sana na nimekuwa nikiupenda katika maisha yangu ya Kikristo. Ni wimbo ambao unaendana na somo la leo. Kweli ni wimbo unaotutia moyo kuamini kile Yesu ambacho anakisema, kukifuata, kukubali, sio kwa shuruti, lakini kwa moyo wa hiari, moyo wenye utii wa hiari, mwenye utii wa uchaguzi wa hiari, sio wa shuruti, sio wa kulazimishwa, lakini uliojawa na upendo, upendo wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi leo tumeambiwa kwamba somo la leo linasema utii kupitia kwa Yesu, utii kupitia kwa Yesu. Labda tuangalie tu maana ya utii. Utii ni nini? Utii kwa Kiingereza unasema obedience. Obedience. Ziko tafsiri nyingi juu ya utii. Maana yake ni kutii, yani utii maana yake ni kutii kile kinachoamriwa na aliye juu yako wewe. Unatii. Unapotii, kwa maana nyingine unapotii unasikia kile ambacho kimekuwa kimeamriwa. Kimeamriwa. Sasa katika kule duniani unaweza ukatii in a slavery way, kwa njia ya utumwa ukawa ukatii, lakini Yesu umesikia, umeamini na make utii una sehemu kama tatu muhimu. Kuna kusikia, kuna kuamini, kuna kujitoa, yani kujitoa ama kujisalimisha kwa something, somebody with high authority, kwa yale maneno yake, pia kwa kufuata maneno yake. Sasa unaweza ukatii kwa njia ya kushurutishwa, Ikakosa upendo, ikakosa furaha. Ukatii ili mradi utii, lakini si kwamba unatii ili ilete badiliko katika maisha yako, ama kwa sababu unampenda yule mtu ambaye anakwambia. Hapana. Unaweza ukatii lakini usipende kile ambacho unaambiwa na ukakosa furaha katika maisha yako. Yaani ikawa ni kama utumwa fulani. Lakini kwa mfano mtumwa anapomtii bwana wake kwa kile anachokisema, ni kweli anakisikia, lakini sidhani kama anakiamini na sidhani kama ana submit kwa upendo, anajitoa ama anajisalimisha kwa upendo. Unaweza kufuatilia historia ya watumwa jinsi ilivyokuwa. Walikuwa wanatii kwa bwana zao, si kwa shuruti, sio kwa hiari. Hata kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kuna ndoa nyingine mwanaume ama sema mwanamke anaweza tii mwanamke wake, mke anaweza tii mwanaume mume wake, si kwa hiari, lakini kwa ili mradi tu anatii, na hafurahii ule utii anaofanyia, inakuwa ni tofauti. Lakini utii ambao tunajifunza leo kwa katika definition ya Kikristo ni kwamba utii huu ambao tunauweka, kwanza anayetuambia tutii amejaa na upendo, amejaa na upendo, amejaa na huruma, amejaa na sauti ya upole, sauti ambayo ukiisikia unaona kabisa huyu mtu ananiambia nitii kwa lengo la kuniokoa, kwa lengo la kunisaidia mimi, sio kunipoteza, sio kunitumia kwa maslahi yake binafsi ama kwa manufaa yake binafsi. Ananiambia nitii kwa lengo moja la kuniokoa. Na utii huu umejaa upendo. Sasa hata wewe unapousikia huu utii unauamini, na kwa hivyo unakuwa na nguvu ya kujisubmit, unajua nguvu ya kusalenda, ya kujitoa, kujisalimisha katika maneno yake na kwake huyu Mungu mtakatifu wa Israeli, kwa sababu lengo lake sio kukupoteza wewe, lengo lake ni kukuokoa. Kwa hiyo unatii, hakulazimishi, na unaona kabisa hapa nikitii, nikifanya uchaguzi huu nitaishi, nitafurahi kabisa kabisa. Na Mungu ndivyo ambavyo leo nadhani tutajifunza leo na utii huu sio tu wa kutumainia nguvu zetu na uwezo wetu, lakini utii huu unaongozwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na tutaona matokeo ya utii wetu ni nini katika maisha yetu. Lakini tutaona utii huu hautufanyi sio chanzo cha wokovu wetu. Tutaona utii huu sio kwamba unatupatia haki ya kupata wokovu kwa kutumia yale ambayo tuna matendo mema tunayoyafanya. La, hapana, bali tutaona wokovu ambao unatokana tu kwa sababu ya zawadi ambayo Kristo anaweza kutupatia katika maisha yetu. Kama tumejifunza, tunapotii basi tunaishi kulingana na kile ambacho huyu Yesu anatufunza kuweza kukiishi, sio tu kwa njia ya kusikia, lakini tunaishi kile ambacho Kristo anatufundisha, anatuelekeza. Luka sura ya 11 na aya 28 na pia Yakobo sura ya kwanza aya 22 na 25 ni mafungu ambayo tulikuwa tumeyasoma, lakini nitajaribu kusoma Luka sura ya 11, Luka 11 na aya 28 inasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Na ile Yakobo 1:22-25, najua tunaona ile faith that work, dini inayofaa, dini iliyo ya kweli, inajali wahitaji, inaenda kuwasaidia yatima, inafanya nini. Hayo yote yakiwa ni matokeo ya kupata zawadi ya wokovu katika maisha yetu kama Wakristo. Sasa somo letu la leo limekuwa based kwenye, lakini nisome hii Yakobo 1 sura 22 mpaka 25, anasema, lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hiyo tunaona hii ni imani inayotenda kazi, kwa maana ya matokeo ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, matokeo ya utiifu. Lakini ule utendaji wetu haumaanishi kwamba ndio unatupatia wokovu. Wokovu unakuja tu kwa njia ya kumwamini Kristo ambaye anatupa kama zawadi. Tutaona leo. Fungu letu kuu leo linatoka kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 na aya 17, inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Baada ya siku 7 za kujifunza zile, kupata zawadi ya pekee, kuitunza zawadi, kujisalimisha, kutendea kazi ule uamsho, kujisalimisha kwa Kristo, wa mwili ama ni wa kiroho, kuziangalia ahadi za Mungu na mengine tuliyojifunza. Leo tunaambiwa sasa hata mtu akiwa ndani ya Kristo, Paulo anawaambia Wakorintho hao, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini maana yake nini? Amekuwa kiumbe kipya maana yake nini? Ya kwamba ule utu wa asili, utu wa mwili unakuwa sasa haupati nafasi katika maisha ya huyu mtu, bali Roho Mtakatifu amechukua nafasi kubwa, asilimia niseme 100, kwa sababu sasa tumejifunza, tunadumu katika maombi, tunalisoma neno lake takatifu. Hii inatokana na utiifu wa kulifuata neno lake. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa maana nyingine tunategemea katika siku hizi 10 za maombi tumekuwa watiifu katika neno lake, tumeamua sasa kuwa ndani ya Kristo. Kwa maana nyingine tumekuwa viumbe vipya. Ya kale sasa, ule utu wa asili, utu wa mwili tulijifunza, sasa umetoweka, sasa tumekuwa viumbe vipya. Kama kwenye ndoa tulikuwa kuna shida, kwenye mahusiano kulikuwa na shida, kwenye kanisa kuna uongozi kumekuwa na shida, mahusiano yetu si wenyewe kwa wenyewe hayako mazuri, sasa yanaenda kuwa mazuri zaidi kwa sababu tumeamua kuwa viumbe vipya kwa kulitii neno lake kwa njia ya imani. Sasa kuna mfano mzuri ambao unaendana na somo zaidi, kutupatia maana hii ya kuwa viumbe vipya kwa kutii kupitia kwa Yesu Kristo. Wote tunakumbuka kisa kile cha Kana Galilaya kilichotokea, ambapo Yesu alifanya muujiza mkubwa pale, ambao kwa kweli watu walikunywa divai iliyokuwa tamu isiyo ya kawaida. Tunakumbuka hichi kisa vizuri, na tunaona katika sura hizi, ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 2, hichi kisa kinatokea pale. Tunaona kwanza mama yake na Yesu anawaambia wale watumishi kwenye harusi kwamba aya 5, chochote ambacho Yesu atawaambia basi mkitii, nyinyi atakachowaambia mkitii, kwa maana nyingine mkifanye.
Kwa maana ya kwamba waweze kuamini, waweze kukubali, waweze kujisubmit, nimewambia waweze kujisalimisha kwa kile ambacho ataweza kukisema, kwa sababu maneno yake ni amini na ni kweli, kwa tunapaswa kuyafuata. Na aya 8 tunaona Yesu akawaambia wale watu, sasa tekeni maji myajaze yale mabarasi karibu 6. Kwa hivyo wakayajaza, akayajaza yale mabarasi. Na kisa hiki tu kwa kifupi kinatuonyesha swala la utiifu, yani kutii kile ambacho Kristo anakisema katika maisha yetu kama Wakristo. Tumeona wanafunzi kwanza wameaminishwa na mama yake na Yesu, na hawa wakaamini, wakakubali, wakatii. Na Yesu kile alichowaambia kweli kwa kweli walitii, na matokeo yake tunaona yalikuwa ni mazuri. Kwa walifanyia kazi kile ambacho Yesu aliwaambia, na tunaona ya kwamba muujiza ulitendeka usio wa kawaida. Story hii inaeleweka vizuri, lakini muujiza ukafanyika na watu kwa kweli walifurahia. Hata mkuu yule wa meza ile, mkuu wa harusi alifurahia, na jina la Mungu likatukuzwa. Na inasemekana huu ndio muujiza ambao uliofanya wanafunzi wale wanafunzi wa Yesu kuweza kumwamini Yesu Kristo, ukisoma aya ya 11. Kwa hiyo lengo hapa haswa ni nini? Tunaangalia definition ya utii, tunaendelea kuiangalia kwamba utii kumbe unahitaji kuwa na imani, kuwa muamini yule anayesema kwamba hivi huyu mtu unamwamini, unamtrust ama unamwamini kweli kabisa, na unaweza kusubmit. Maanake unapojisubmit ama kujitoa ama kujisarenda, kujisalimisha, maanake huyu mtu umemwamini kweli kweli na unafuata kile anachokisema. Kwa maana nyingine unakifanyia kazi kile ambacho anakisema, na hili ni jambo la muhimu na la msingi. Na matokeo yake tunaona ya kwamba miujiza mikubwa inaweza kutendeka pia kwetu hata siku ya leo, endapo of course hatujawahi kumuona Yesu, mimi sijawahi kumuona Yesu, yupo na anaendelea na anafanya kazi. Kwa hivyo na imani kabisa Yesu yuko, na kwa imani hata leo ninapolisoma neno lake ninaamini ya kwamba yale aliyosema ni amini na kweli. Kwa hivyo mimi ninayatii. Hata kwa habari ya Roho Mtakatifu sijawahi kukutana naye, lakini naamini napomuomba Mungu anipatie Roho Mtakatifu ninapata badiliko. Tabia zile za asili, tabia zile za mwilini ninaachana nazo kwa sababu nimemkubali Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yangu. Huu ni utiifu, na hii ni habari njema, habari njema kwa watu wote wale ambao wameamua kuishi maisha ya kiroho. Kwa utiifu ama kutii kunahitaji kuwa na imani. Imani kwa Mungu, imani kwa neno lake, imani kumwamini Kristo, imani kuamini kile ambacho anakisema, na matokeo yake tutafanyia kazi kile ambacho Yesu anakisema, amekitamka katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Tutajisalimisha kwake, tutajitoa kwake, tutafanyia kazi, na matokeo ya kufanyia kazi tutaona miujiza katika maisha yetu ikitendeka, tena zaidi ya wakati ule ambapo Yesu alikuwepo hapa duniani. Kwa hiyo sasa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 16 25 mpaka 27 ina maneno mazuri Kutoka kwa Paulo anasema hivi, Warumi sura ya 16 aya 25 na 27 inasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na njia. Paulo anatupatia mfano wa utiifu na imani. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Naona hilo neno imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Kwa hivyo kama hata wale wa zamani waliweza kuamini wakatii. Kwa hiyo unaona imani na utiifu vinaenda kwa pamoja. Ukiwa na imani ni rahisi sana kutii kile ambacho Yesu amekisema, ni rahisi kukubali, na kwa njia hiyo utaweza kuona mabadiliko katika maisha yako. Na swala la utiifu nimekuambia katika tafsiri hii ya kibiblia, sio ile utiifu wa ushuruti. Yaani Yesu anakulazimisha, Yesu anakukomandi, Yesu anakufanya kama uwe mtumwa kwake, usiwe huru. Utiifu huu anayesema kwanza amejaa upendo, tuliona tunda la upendo, lakini pia anayesema anataka wewe ukubali kwa njia ya hiari, kwa njia ya uchaguzi wa hiari, ufurahie kama tulivyojifunza pia. Kuna siku tujifunza kwamba tunahitaji kuona furaha ya kile ambacho tunaamini, maana Roho Mtakatifu anatupatia furaha. Kwa hiyo lazima tuweze kuona hii. Sasa siri ya utiifu inakujaje? Kulingana na Wakolosai 1 sura ya 27, nitaisoma Wakolosai 1 na aya 27, ina maneno haya mazuri. 1 aya 27 inasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sasa siri kubwa ya kuwa watiifu ni kukaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo. Unapokaa ndani ya Kristo utaona matokeo yaliyo mazuri. Na matokeo yake sana kwa vipi? Tunarudi kwenye ile key text yetu. Inasema ya kwamba ambao Wakorintho wa pili sura ya 5 ya 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukweli ni kwamba hatuko salama kama tutakuwa nje ya Kristo. Kama hatutokuwa ndani ya Kristo, basi itakuwa ni shida. Tunahitaji kuwa ndani ya Kristo kama Wakolosai 1:27 inavyosema ya kwamba ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo tunahitaji kukaa ndani ya Kristo. Tunapokuwa ndani ya Kristo, matokeo sasa ya utii kwa imani katika Kristo yanakuwa ni haya. Wakorintho wa pili sura ya 5 ya 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunakuwa na maisha mapya. Kristo anapoishi na kutenda kazi ndani yetu, tunakuwa ni viumbe wapya. Kwa maana hata tunapotii, tunatii kwa njia ya upendo, kwa njia ya hiari, kwa sababu tunamfahamu yule ambaye tunamtii, tunamuelewa yule ambaye tunamtii. Yeye hatushurutishi, yeye hatulazimishi. Ameweka kitu cha uchaguzi ndani yetu, ameweka neno la uhuru ndani yetu.
Kwa hiyo sasa wewe unaweza kuona tunapokuwa ndani ya Kristo, mwenendo wetu kuhusiana na amri zake unabadilika. Yaani hata amri zake, kwa mfano hata ni amri 10, hatuzitii kwa kushurutishwa kama mzigo. Unajua wewe sasa kule duniani kwambia, hata unaweza kuwa kiongozi. Ikiwa unamtii kiongozi wako kwa njia ya kushuruti, yani pasipokuwa na hiari, pasipokuwa na uhuru wa uchaguzi, utaishi kama mwenye hatia, utaishi kama mtumwa siku zote za maisha yako, na hutofurahia kile unachofanya, hutokuwa na amani. Lakini kwa Kristo unamtii huyu, unamfahamu vizuri, unamuelewa, na yeye hataki uishi kwa hatia, hataki uishi kwa hofu, hataki uishi kwa mashaka, anataka uishi kwa furaha kweli kweli siku zote za maisha yako. Ndio maana yeye amejaa upendo, amejaa furaha, ndio maana ametupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Tunapokaa ndani yake, mambo yetu yanakuwa mapya, tunakuwa viumbe vipya, na Bwana anaendelea kutubariki. Kwa hivyo basi hata amri zake tunazitii kwa njia ya hiari, kwa njia ya hiari, sio kwa kushurutishwa. Maana wokovu haujaja kwa kushurutishwa, wokovu umekuja kama zawadi, kama zawadi. Yohana wa kwanza sura ya 5 aya 3 anasema hivi, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Sasa hapa hamaanishi kwamba unazishika pasipo kuzipenda, kama ambavyo nimesema, kwa njia ya hiari, kwa upendo, kwa furaha kabisa, wala hakushurutishi kama mtumwa. Maana akikushurutisha ukaanza kuzitii kwa ukaanza kujisubmit ama kujisalimisha kwa njia ya kujilazimisha, hautofurahia Ukristo. Utakata tamaa, utaanza kuchoka mapema. Ukipatwa na vichangamoto vidogo tu vya dunia hapa, umekosa chakula, umekosa mavazi, umetukanwa kidogo, umenyanyaswa kidogo, unaanza kulia, mwisho unaacha na Ukristo. Unamwacha na Yesu? Hapana. Hii ni swala la upendo, ni swala la hiari, ni swala ambalo Yesu mwenyewe amelitoa na anasema tujifunze kwake, kwa sababu nira yake ni nyepesi na mzigo, yani nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Mathayo 11:30. Ndio maana anaanza pia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana ya kwamba mizigo yote anatupumzisha. Lakini the idea hapa anasema kwa maana nira yangu ni laini, tuende tukajifunze kwake. Mzigo wangu ni mwepesi, tukajifunze kwake. Ye hatuchoshi. Utii huu anaotupatia sio wa kutuchosha. Mabwana wale wanataka watiiwe, watumwa wanawatii mabwana zao, si kwa sababu kwa moyo wa hiari ama wanawapenda. Hapana, hapana. Wanafanya na wanaishi kwa hatia, wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa mashaka, wanaishi kwa nini. Lakini Yesu anataka tujifunze kwake, tuende kwake, tutii kwa hiari, tutii kwa uhuru, kwa kufurahi, kwa kushangilia, kwa kuishi maisha ya furaha Kikristo, na matokeo yake yanakuwa mazuri. Tunaona miujiza ikitendeka katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anatupatia amani, anatupatia furaha na upendo unajaa katika maisha yetu. Katika kitabu cha Zaburi 119:47 na 72 na 103 inasema hivi: nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Katika Zaburi 119 aya 165 inasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi wapendao sheria ama amri ya upendo ya Mungu, wala hawana la kuwakwaza. Utii wa imani ni jambo la kupendeza, kwa sababu Mungu katika upendo wake ametupatia sheria zilizo bora zaidi. Yaani kama unatii kwa njia ya imani, kwa uhuru, Wa hiari, yaani inakupendezesha kwa sababu unakuwa umejaa upendo wewe mwenyewe, na yule ambaye unamtii amejaa upendo, mnapendana, mnafurahi kwa pamoja, mnakuwa na amani. Lakini kama ni kwa kulazimisha, my friend, kama umemtii Kristo kwa kulazimishwa, kwa kutafuta vitu, kwa sheria za kibinadamu, kuna vitu umevishikilia, utaishi kama mtumwa, pamoja na kwamba unajiita ni Mkristo, kwa sababu wewe unatumia nguvu zako, unatumia uwezo wako, unatumia akili zako, kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Lakini tukumbuke kama ambavyo nisema, pamoja na kwamba utii ni muhimu, utii huo hauwezi kununua wokovu. Yaani ule utendaji wa utii, yani kama matokeo yale matendo tunayotenda kwa sababu ya kutii kupitia neno la Mungu, hayo hayana uhusiano na wokovu wetu, ingawa ni matokeo ya kumwamini Yesu Kristo. Unajua, unapomwamini Kristo unaishi. Ndio Yakobo anasema, Yakobo 1 sura ya kwanza 22 mpaka 25, that faith that works, imani itendayo kazi. Kuenda kuona wagonjwa, kuenda kuona, hii yote ni matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu, matokeo ya kuwa na Yesu katika maisha yetu, kwa sababu kutakuwa na tofauti kati ya wewe na yule wa mataifa. Yule mataifa anafanya kwa kutafuta faida yake mwenyewe, lakini wewe unafanya kwa sababu Mungu, yani unafanya kwa moyo wa hiari kwanza, unafanya kwa sababu ya upendo mkuu ambao Kristo ameufanya katika maisha yako, na wewe unawasaidia wengine hivyo hivyo. Lakini ukasema ukazihesabu hizo kama ni njia ya kupatia wokovu, itakuwa ni shida. Ukisoma Wafilipi sura ya 2 aya ile nafikiri yes, aya 8 inatuelekeza kwamba sisi wanadamu tangu mwanzo tumezaliwa kutenda matendo mema. Yaani wanadamu wote tumezaliwa kutenda matendo mema. Tunaokolewa tu kwa njia ya neema, si kwa matendo yetu. Mpaka aya ya 10 inazungumza vizuri. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo sasa hatupasi kuyaweka matendo mema kama njia ya kutupatia wokovu, lakini haya yawe ni matokeo ya sisi kuwa na Yesu katika maisha yetu, kwa sababu tumetii, tumeamini, tumeamua kujisalimisha kwake, na Yesu ameamua kututumia katika maisha yetu. Tofauti na wale wengine kule duniani wanavyofanya, inakuwa ni tofauti. Maanake kama tukihesabu haya matendo, basi wako watu ambao hata ambao wamwamini Kristo ambao wanafanya, lakini wanafanya kwa faida zao wenyewe. Wengine wanafanya tu kwa nia nzuri, lakini hiyo ni kwa faida yao wenyewe. Sasa haya hayahusiani na wokovu wote, haihusiani na wokovu. Ellen G. White anasema hivi: yeye anayejaribu kuifikia mbingu kwa matendo yake mwenyewe katika kushika sheria anajaribu jambo lisilowezekana. Mwanadamu hawezi kuokolewa bila utii, lakini kazi zake hazitakii kuwa za kwake mwenyewe. Inatakiwa Kristo afanye kazi ndani yake kunia na kutenda mapenzi yake yaliyo mema. Faith and Works ukurasa wa 94. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wenyewe kwa matendo yetu tukitumainia, hatuwezi pasipo Yesu, hiyo haiwezi kutuhesabia kama tunaweza kupata wokovu katika maisha yetu. Sasa utii hautakiwi kuwa ndio kazi yetu pekee, bali huu ni muujiza mkubwa uliokamilishwa ndani yetu na Kristo mwenyewe. Sasa utii huu, maana tumesema mwanzo, kama tumesema kila kitu tunachokifanya sisi tangu tumejifunza kutafuta uamsho ni kwamba Kristo anafanya yote katika maisha yetu. Hata in fact, pamoja na kwamba tumepewa uhuru wa kuchagua, anayetuwezesha kufanya maamuzi sahihi, maana mwili na roho vinavutana, Wagalatia 5 ile ya 17 na 18. Hata wakati fulani vinapingana, tunataka kufanya ya kiroho tunapinga, yaani hivyo. Anayetuwezesha kufanya uchaguzi sahihi ndani ya nafsi zetu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utaona Yesu anafanya yote katika maisha yetu. Pale tu tunapofanya uamuzi, basi Mungu anatupa nguvu ya kufanya uchaguzi ulio sahihi. Kwa hiyo maana yake nini hapa? Kwamba ile uwezo wa mwanadamu, tuseme Mungu plus uwezo wa mwanadamu, then tunapata jambo lililo kamili kabisa, tunapata kitu kilicho sahihi kabisa katika maisha yetu. Kunakuwa na matokeo ya mtu mpya ambaye kwa kweli tunaweza tukasema kwamba hapa wokovu unakuwa umekamilika katika maisha yetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Jaribu kusoma maneno haya, nasema hatuwezi kufanya jambo lolote ili tuweze kujiokoa wenyewe, bali Mungu anaheshimu ile hiari ya mwanadamu na anaruhusu tufanye uchaguzi zetu wenyewe. Kulingana na Ellen G. White, Bwana amekusudia kwamba uwezo wa mbingu ushirikiane na jitihada za mwanadamu. Katika kitabu kinasema Mtapokea Nguvu, ukurasa wa 10. Hii maana yake nini? Kuna mambo kadhaa hapa ambayo tunamalizia. Tunatumaini. Utii una kitu kinaitwa kutumaini. Kutumaini. Tunachagua kukuza matumaini yetu katika Kristo ambaye anatenda ndani yetu kulingana na Filipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Lakini namba mbili, tunaamua, tunachagua. Ni lazima tuchague kutenda mapenzi ya Mungu, na kwa sababu anaheshimu matakwa yetu na ile hali ya kufanya maamuzi binafsi, yeye ataingilia tu ikiwa tutafanya uamuzi, anatusubiri tufanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tatu, tunachukua hatua ya matayarisho. Tunaonyesha maamuzi yetu kwa hatua ya utii, hatua ambayo inaweza kuwa kubwa au ndogo. Nne, Mungu pekee ndiye anayefanya kazi kubwa ya wokovu ndani yetu. Bado hapo utaona kwamba kumbe Mungu ndiye anafanya kila kitu katika maisha yetu. Niye ambacho tunapaswa kukiomba katika maisha yetu na kwenda kumaliza somo la leo. Utii unaturuhusu kupata uzoefu mkamilifu wenye upendo wa Kristo. Utii unaturuhusu kupata uzoefu mkamilifu wenye upendo wa Mungu wetu mtakatifu wa Israeli. Yohana sura ya 14 aya 21. Yeye aliye na amri zangu na kushika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Lakini Mungu anafurahi pale tunapoomba atupatie moyo wenye utii. Wakati huu unapojaribu kuomba, Mungu anafurahi sana. Umpatie moyo wenye utii, yani akupatie moyo wenye utii. Mungu anafurahi sana, anafurahi sana ikiwa wewe mwenyewe wakati huu utaamua kwa hiari yako kumfuata, na ukimfuata anakupatia Roho wake, huyu Roho Mtakatifu ambalo ndio hitaji letu kubwa sana katika siku hizi 10 za maombi. Ukiamua kwa hiari, Mungu anafurahia, anaweza kupatia moyo wa utiifu siku zote za maisha yako. Utiifu kwa kusikia sauti yake, kujitoa, kujisalimisha katika neno lake na kwa Mungu wetu mtakatifu wa Israeli. Na hili ni jambo la kufurahisha sana. Mimi binafsi nime experience hii. Nime experience katika maisha yangu. Kwa kweli sijaona hata nikipitia changamoto hizi za dunia hapa duniani, sijawahi kuona nikiishi kwa huzuni, kwa sababu ninaamini kila siku ninapokuwa kwenye maombi Roho wa Mungu ananipa utiifu. Roho wa Mungu ananipa moyo wa utiifu wa kulifuata neno lake na kuliamini na kuamini kile anachokisema katika maisha. Wako wengi wamebadilishwa utii huu kupitia Yesu Kristo, na kwa kweli matokeo yake tunapata zawadi ya wokovu katika maisha yetu, kwa sababu tumeacha Yesu afanye yote katika maisha yetu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya 9 na 10 na 12, haya ndio mafungu ya mwisho siku ya leo. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuhukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Kumbe kuna faida nyingi sana kuwa na utii. Tunapata hekima, tunapata busara, tunapata maarifa, tunapata uongozo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hebu Bwana atusaidie ili ya kwamba tuwe watiifu kwa Mungu Mtakatifu wa Israeli, kwa maana ya kujisalimisha kwake kila siku, kwa kudumu katika maombi na kulisoma neno lake. Bwana aweze kutubariki katika siku hizi 10 za maombi. Tumebaki na siku 2, ya kesho na siku ya Ijumaa, na Jumamosi itakuwa tu ni sherehe. Lakini Bwana atubarikie katika hizi siku ambazo tulizobaki, aendelee kutia nguvu na Bwana aweze kuyajibu maombi yetu. Lakini mimi binafsi nimechagua ombi moja kubwa, ya kwamba niwe na Yesu siku zote za maisha yangu. Huyo ndio ninayemhitaji. Maana nikiwa na Yesu nina kila kitu katika maisha yangu. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru ya uso wake, Bwana akulinde, aibariki familia yako, bariki mume wako na mke wako, abariki na mahusiano yako, abariki na uongozi wako katika kanisa na nje ya kanisa. Akupe hekima na busara na moyo wa busara kabisa na moyo wa utiifu. Basi tuweze kuomba. Bwana akushukuru katika jioni ya leo, umetupa nafasi, tumejifunza tena kwa njia hii ya online, na naamini mpendwa rafiki yangu pale amebarikiwa, naamini umemsaidia. Hebu umsaidie na utusaidie sote kuwa watiifu kupitia wewe, na matokeo yake yakapate kuwa mazuri katika maisha yetu. Hebu Bwana, Roho wako Mtakatifu aziunganishe jitihada zetu za maamuzi kufanya maamuzi yaliyo sahihi kuchagua wewe, na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana akubariki, tukutane tena siku ya kesho.